Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Pendwa msikilizaji, ninamshukuru Mungu kutupa neema ya kutuamsha tena asubuhi ya leo. Sauti unayoisikia ni ya mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana, nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Ujumbe wetu tunaupata katika kitabu cha Zaburi sura ya 73 mstari wa 25 na ule wa 26. Imeandikwa, ni nani niliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, ni asubuhi njema tena ambayo Bwana ametupa. Hivyo kabla hatujakwenda kulisikia neno la Mungu, na tumshukuru. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu ambaye hufananishwi na chochote. Wewe uliye mkuu sana na fadhili zako ni za milele. Ninalibariki na kulitukuza jina lako, jina lipitalo majina yote. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya neema yako tena Bwana, kwa ajili ya siku hii. Ninakubariki na kukutukuza kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Ninaomba haya yote nikiamini, amen. Pendwa msikilizaji, maneno niliyoyasoma, mtunga Zaburi anasema, ni nani niliye naye mbinguni? Mbinguni viko viumbe vingi, viko viumbe vingi, wako malaika, wako wenye uhai, wako makerubi, wako watakatifu, viko vitu vingi vya kimbingu. Mtunga Zaburi anasema, si nani niliye naye mbinguni? Mbinguni ni kitu gani nilicho nacho? Sina chochote cha kufurahia duniani, sina chochote cha kufurahia, sina cha kupendeza katika dunia. Anasema ni wewe peke yako Mungu. Anasema ni wewe peke yako Baba yetu wa mbinguni. Duniani sina cha kupendeza ila wewe. Maana alifikiria, aliona yote yaliyopo duniani, aliona ni ya muda, aliona anasa zinapita, akafahamu jinsi ambavyo watu wakuu wanaondoka wakiwa peke yao, mikono yao ikiwa haijashika kitu, mikono iliyosaini hundi zenye gharama, mikono iliyoendesha magari ya kifahari, lakini siku zinapofika mtu anaondoka, mikono yake inakuwa haina kitu. Imeandikwa, tulikuja duniani bila kitu, tutaondoka bila kitu. Ndipo mtunga Zaburi anasema, duniani sina cha kupendeza ila wewe. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, yamkini viko vitu vingi duniani vinavyokupendeza, hata umesahau kumtafuta Mungu, hata umesahau kutafuta njia ya Bwana. Umefuata njia zako, umefuata maisha yako, umeona duniani umefika. Lakini nimetumwa na Bwana asubuhi ya leo ya kwamba hatuna cha kupendeza duniani ila Bwana, maana yeye atadumu milele. Vyote vitapita, maisha yatapita, majumba ya kifahari, dunia na mbingu zilizopo sasa zimewekwa akiba kwa moto, zitakunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye moto. Mpenzi wako anayekudanganya Atapita, atakufa, atapotea. Mume wako anayekukataza usimwabudu Mungu atapita, atapotea. Tunga Zaburi anasema, duniani sina cha kupendeza ila wewe, sina cha kupendeza, sina cha kunifurahisha, acha nimuungame Bwana. Anasema moyo wangu upunguka, anasema moyo wangu unapunguka, anasema na mwili wangu, anasema mwili wangu na moyo wangu upunguka, bali Mungu ni mwamba wangu na ni sehemu yangu ya milele. Mwili upunguka, mwili huoza, mwili huharibika, lakini Mungu wa majeshi yeye anabaki kwa mwamba wa milele, yeye habadiliki. Mambo yote yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno halitabadilika, neno litasimama. Haleluya! Ndio maana tunalihubiri neno hili. Heri mtu yule unayesikia, heri mtu yule ambaye unaamua kubadilika na kumfuata Bwana unaposikia neno. Ni nini? Ni nani niliye naye mbinguni? Ni nani niliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Ndugu yangu mpendwa, unapoamka asubuhi ya leo, huna cha kupendeza duniani. Ni kweli Mungu amekujalia biashara nzuri, ni kweli Mungu amekujalia pesa nzuri, lakini hivyo vyote vimewekwa kwa ajili ya kukupa sapoti ili ufurahie na umpe utukufu Mungu. Duniani sina cha kupendeza ila wewe. Weka macho yako juu, weka macho yako kwa Bwana, mutazame yeye aliyekupa neema, mutazame yeye aliyekuumba kwa namna ya ajabu ya kutisha. Usiviangalie vinavyoonekana, vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Inashangaza jinsi ambavyo unatoa muda mwingi kwa vinavyoonekana, unatoa muda mwingi kutafuta pesa, unatoa muda mwingi kuangalia maisha, kuona maisha yanaendaje. Hutoi muda mwingi kwa ibada, hutoi muda mwingi kuomba, hutoi muda mwingi kumtafuta Mungu. Unaotoa muda mwingi kuangalia kombe la dunia, unaotoa muda mwingi kuangalia mambo ya dunia. Oh, duniani sina cha kupendeza ila wewe. Duniani sina cha kupendeza ila wewe Bwana. Oh, maana Bwana wa mabwana, ukiwa naye yeye atakushika katika maisha haya na yajayo. Ndugu yangu mpendwa, tafakari njia zako, ziangalie njia zako, angalia maisha yako. Oh, ni nini unachokifanya? Imeandikwa, msidanganyike, apandacho mtu atavuna. Unapanda nini katika maisha haya? Unapanda kitu gani leo ili uvune katika maisha yajayo? Nimetumwa na Bwana nikwambie ya kwamba vyote unavyovifurahia duniani vinapita, vinapita kama upepo, vinapita kama umande jua linapotoka. Lakini heri mtu yule anayedumu akifanya mapenzi ya Mungu. Mungu wa mbingu na nchi na abariki maisha yako siku ya leo. Uweza wake Bwana wa mabwana na ukusimamie katika jina la Yesu Kristo. Bwana asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tumshukuru Mungu na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno hili. Naomba ulithibitishe katika moyo wa mtu huyu aliyekuwa anasikiliza katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na uweza wako Bwana usimame pamoja na mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninambariki kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Bariki maisha yake, bariki uhai wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba haya yote tukiamini, amen. Pendwa msikilizaji, Mungu wa mbingu na nchi na akubariki, na uweza wa Mungu upate kukufunika siku zote za maisha yako, na kutakia baraka na kutakia ushindi katika siku yako ya leo. Duniani sina cha kupendeza ila wewe. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki. Ukitaka kuwasiliana na mimi 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Ubarikiwe na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli katika jina la Yesu. Amen.